Mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu cha Maralal amepigwa risasi na kuuawa na maafisa wa polisi, mwingine akipata majeraha mabaya ya risasi katika maandamano yaliyofanywa na vijana wa Kimoran waliovamia kituo cha polisi cha Maralal wakitaka kupewa mifugo wao waliokuwa katika kituo hicho. Pata taarifa zaidi.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kituo cha polisi cha Maralal. Maandamano ya jamii ya Wamoran wakitaka kupewa mifugo iliyokuwa imezuiliwa katika kituo cha polisi. Mifugo wanayodai iliibiwa na wezi wa mifugo kutoka eneo la Suyan Baragoi na ilinaswa ikisafirishwa kuelekea Isiolo. Waandamanaji hao waliingia kwenye kituo cha polisi kwa fujo na juhudi za kuwazuia kwa njia ya amani zilipogonga mwamba, vitoa machozi vikatumiwa. Mbinu hii ilionekana kutogofya mamia wa Moran hawa, na baada ya mshike mshike, matokeo yakawa ni haya: vilio. Mwanafunzi wa chuo kikuu cha Maralal akauawa kwa kupigwa risasi na afisa wa polisi. Mwingine akapata majeraha mabaya na kukimbizwa katika hospitali ya wilaya ya Maralal. Gavana wa kaunti ya Samburu Moses Lenolkulal amelaani vikali kitendo hicho.
He killed in a very close range, and we suspect with an intent. And we are here to demand that first he should be arrested. It's a first degree murder and it should be treated individually. We are camping here. The body should lie there until the perpetrator is arrested.
Kufuatia kisa hiki cha mauaji na waandamanaji kutofanikiwa kuwachukua mifugo wao, hali ya taharuki katika mji wa Maralal imetanda, wengi wakihofia kuzuka kwa mapigano makali. Mary Kilobi, KTN Leo.